Nizungumze kidogo kile ambacho ninachokifahamu na kutaja habari za mabwana hawa ni ibada.
Naam.
Ni nini? Ni ibada. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema udhkuru mahasina mautakum, tajeni yaliyokuwa mazuri ya wale waliotangulia kumwelekea Mwenyezi Mungu kabla yenu nyinyi. Ina maana wale waliotangulia waliokufa muwataje vizuri. Waislamu wenzenu waliotangulia mfanyeje? Muwataje vizuri. Sawa. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kuwataja vizuri Waislamu wenzetu, sasa sikwambii wale hususia kama kina Sheikh Muhammad Nasr ni ziada. Kinyume chake, na maana tunakatazwa sisi kuwataja vibaya ndugu zetu waliotangulia. Kwa hiyo ina maana ukiwataja vibaya au ukitaja mabaya ya wenzako waliotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi jambo hilo. Kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ni amri hii, udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawihim, tajeni mazuri yao, acheni yale mabaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndo anajua.
Naam.
Kwa Sheikh Muhammad radhiyallahu anhu, si tunataja mazuri, lakini hatuna mabaya tunayajua, hata kama tungeruhusiwa kwamba hata mabaya semeni, hatuna baya la kumtaja Sheikh Muhammad radhiyallahu anhu, isipokuwa tuna mazuri tu. Kwa hiyo ina maana kutaja habari za mashehe ni ibada, na ndio maana utakuta hizi tawasuli zote hizi ni sifa sifa tu za mashehe. Kweli tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini zile beti zile.